Sidi asada walisema wahenga, inakutesa husda kila siku na kuyanga. Oh, hasidi asada walisema wahenga, inakutesa husda kila siku na kuyanga. Umepauka si kitoto, uso umetahayari, yamekuja makasiriko, umeingia la simba pori. Oh, umepauka si kitoto, uso umetayari, yamekuja makasiriko, umeingia la simba pori. We jinamizi, jinamizi we, kila nifanyalo hubebeki we.
Asante sana. Asante. Tunaomba ujitambulishe, hatujuani tuliokuwepo hapa, nataka tujuane.
Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Asante sana. Jamani, mimi nimeelemewa. Nimeelemewa sana. Lakini nimefurahi sana. Maana ukamwita mtu akaja akakusubiria kwa wakati mrefu ni zaidi ya shukrani jamani. Nasema asanteni sana. Lakini niseme mimi hawa wote wageni wangu, hawa wote wapendwa wangu, hawa wote nimewaalika mimi. Karibuni sana. Kwa nafasi ya kipekee naomba niwatambulishe kwa makundi au kwa mtu mmoja mmoja. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe mama yangu. Mama yangu, naomba usimame, wakuone hata mbele kidogo. Mama yangu, kuna mama yangu, kuna mama yangu, huyo mzwanda wao. Yaani mama yangu, baba wa mama. Asanteni sana. Lakini na ndugu zangu, familia yangu, ndugu zangu, dada zangu, wakina binti Ngongondo, hebu nyanyukeni. Asante.
Waoa mwenyewe. Naombeni msimame jamani. Asante. Sisi tuko wawili na mdogo wangu Mama Hasani, dada yangu Dati, hebu nyanyuka kuone. Asante. Anamfundisha kila kitu kwenye ulimwengu. Hebu bibi yangu Bibi Matoroka, jina kubwa, naomba usimame japo mara moja. Kelele kwake. Asante. Kwa watu mmoja mmoja na majirani zangu, jamani majirani naombeni msimame. Majirani, asanteni sana, asanteni sana, asante sana. Lakini mimi ni mjasiriamali na watu wangu, marafiki zangu, ndugu zangu ambao tunashirikiana kwenye utafutaji wa nani. Nikiamka asubuhi sisi tunabeba mabeseni yetu kwa ajili ya kutafuta 200 kwenye kisambu nini. Niko kwa makundi. Naomba kundi la Mwangaza msimame. Mwangaza woye! Asante sana. Asante. Naomba kundi la Maendeleo, Maendeleo juu. Asante sana. Na kipata mwenzangu, hebu naomba usimame na mamdogo hapo.
Waone mbali. Nitakuja kuambia sasa hivi surprise yangu ya nini, lakini naomba tusameane mtu ambaye sijamtaja, lakini kwa lengo moja. Lakini nimesahau, nisamehe bure. Jamani, mimi na producer wangu, mtu ambaye ananifanya niweze kutamba, niweze kusema maneno, aliyenipa ujasiri. Jamani, Masamila, naomba usimame, naomba wakuona, tunaomba uje mbele.
Zoezi la keki.
Wapendwa, tupendane tupu. Naomba dada Zena aje afungue keki yangu. Dada Zena Bonde, popote ulipo, mje mkatie keki.
Tena linakudondokea hilo. Naomba uje ufungue keki, tuone keki, tuifichue keki. Na wenzetu wote Korona mkiwemo, Mzinga mkiwemo, Tupendane mkiwemo, Jikwamue mkiwemo. Naomba
Leo shughuli na mambo mengi. Wanatuambia tunapichua kwanza kabla ya kula. Sasa mwenye nayo 100, 200, achilia ile yako ya kula keki. 100, 200, na kama hana kiongozi tunafanyaje? Kama watu hawako vizuri kwenye kipengele hicho, kabila naomba kamati mje mfichue, alafu watu wengine watakula keki. Niwaombe kamati ya maandalizi, nyinyi ndio mwe mnafichua keki, watu wengine watakuja kula keki.
Asante mzee. Naomba niletee mtu wa kufungua champagne, atufungulie champagne yetu, tuanze zoezi letu la kula keki. Maana leo shughuli yetu ni kula keki tu kwa ajili ya birthday. Kwa hiyo mtu alioandaliwa kwa champagne, DJ naomba niletee.
Asante ndiye, naomba mtumishi wake ambao wewe unakupendekeza usiku wa leo, wana jambo lao, wanataka kumfuta vumbi Sudi Sudini.
Maisha.